Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahil mulku qabla khuluqa kullama mulik. Alhamdulillahil mulku ba'da khuluqa kullama mulik. Alhamdulillahil mulku yawma yinatil mulk limanil mulk al-yawm. Al-mulku yawmaidhin lillahi al-wahidul qahhar al-azizul jabbar mukassifan likulli kamal mumayyizan likulli jamal. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibana sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khairu nabiyyi wa ashraf rasuluh. أحييكم بتحية الإسلام وتحية الإيمان وتحية من عند الله رب العالمين وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chetu na si mwingine ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika nina furaha kubwa kwa mara nyingine tena tunakutana vipenzi vyangu mkiwa ndani ya Akasha Daawah Online TV katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali ambazo tupo kwa ajili ya kukumbushana, kufahamishana na kuelekezana ni namna gani ambavyo tutaweza kutokana na majanga mazito ambayo kila siku ya leo watu wamekuwa ni wenye kutuathiri nayo. Kipindi kilichopita tuliwajulisha watu kuhusiana na jini mahaba, na alhamdulillah tumepata simu nyingi sana kwa watu walioko hapa Mombasa wakidhihirisha kwamba ni kweli wao ni wenye kuathirika na jini huyo aitwaye jini mahaba. Na alhamdulillah bado tupo katika nchi ya Kenya, bado tupo katika mji wa Mombasa. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umesumbuka sana na shida, matatizo, maradhi ya aina mbalimbali, basi usichoke na usisite kututafuta kwa nambari za simu hapo zinazopita 0769, utaanza na +254 kwa wale ambao mpo nje ya Kenya, +254 769 556 448, na namba yetu nyingine pia inapita hapo chini insha Allah. Utatutafuta kwa WhatsApp ama kwa kawaida pia zinapatikana. Leo hii tutaelezea namna gani ambavyo wachawi wanaturoga, kwa sababu wengi katika walionipigia walikuwa wakidhani wao wana majini mahaba kwa sababu baadhi ya adila ama dalili ni zenye kufanana, lakini leo nataka niwaonyeshe namna gani wachawi wanaweza kuturoga. Na wengine wakaniuliza, shekhe, misukule ni nini? Leo nataka niwafahamishe sasa namna wachawi wanavyoturoga na kututoa misukule ama kuwatoa wapendwa wetu misukule. Wapo wengi wamekuwa wakinipa ndoto wakiniambia kwamba wanawaota ndugu zao, wanawaambia hawajafa, wanawaota baba zao, mama zao, watoto wao kuambia kwamba hawajafa, wapo na wanawaomba msaada. Nini uweze kufanya wewe ili mradi uweze kumtoa ndugu yako ambaye ameshakuwa msukule, ili mradi aweze kuondokana na dhiki hizo za kusumbuka maisha yake yote. Wachawi ili awe mchawi ni lazima tumie majini. Mkuu wa majini anaitwa jini Rubamba. Huyu ni jini la kichawi kuu ambalo wachawi wao wanakuwa na kabineti yao, wana rais wao, wana waziri wao, wana kila aina kitu chao, wana mpaka mshika fedha wao, wana uchumi mkubwa sana wachawi, kwa sababu wao ni wenye kujitafutia huko nje, wakitafuta wakiweka pale, ili wakifanya makafara yao makubwa makubwa waweze kuchinja mang'ombe, mambuzi, kuku na kadha wa kadha. Kwa hiyo mkuu wa jini la kichawi ni jini Rubamba, ambaye jini huyu kabineti yake ya chini ana majini watatu ambao ni wenye kumsaidia: jini Maimun Siabi, jini Maimun Khul na jini Maimun Tayara. Jini Maimun Siabi anafanya kazi gani? Jini Maimun Khul anafanya kazi gani? Jini Maimun Tayara anafanya kazi gani? Pale tu mchawi anapotoka nyumbani kwake, anapotaka sasa kuanza kutoka kwa ajili ya kuja nyumbani kwako, huwa anamtumia jini anaitwa jini Maimun Tayara. Jini Maimun Tayara ni jini ndege. Kazi yake kubwa ni kumbeba yule mchawi, kumtoa hapo alipo, aweze kuja nyumbani kwako, aweze kuja ofisini kwako, aweze kuja katika sehemu ambayo unafanyia wewe biashara. Maimun Tayara ni jini ndege. Wengi wamekuwa wanamtazama, wanasema wachawi wanapaa na ungo, wanaeka ungo wanapaa. La, ule ungo ni kama siti kwenye gari, basi ni siti tu, kinachoendesha ni engine ndio inayovuta matairi kwenda mbele, lakini ungo ni kama siti. Mchawi anabebwa na jini anaitwa Maimun Tayara. Na endapo kuna watu wameshasikia mchawi fulani ameanguka sehemu kadhaa, tunasikia bwana Eldoret kaanguka mchawi, Nakuru kaanguka mchawi, Nairobi kaanguka mchawi. Nini ambacho kinafanyika? Kinachofanyika hapo ni kwamba yule Maimun Tayara anapokea oda kutoka kwa Rubamba. Kama wewe umeambiwa uweze kumtoa mwanao, kama wewe umeambiwa uweze kumtoa mume wako, kama wewe umeambiwa umtoe dada yako, hujamtoa, imefika muda wewe kutoa kafara, hujatoa, Basi Maimun Toyara anaambiwa safari ya leo ukienda, mdhalilishe, anguke, aangaike, apigwe mpaka kufa, ili mradi tu ajue kwamba ametukosea. Kwa nini yeye amekula wa wenzake, wa kwake anawaona watamu, hataki kuwatoa. Jini Maimun Toyara ndio kazi yake kumbeba mchawi kutoka nyumbani kwake ama kutoka kwenye giningi zao, sehemu zao, makutano yao wanapokutana kufanya ibada zao za kichawi. Hapo sasa ndipo sehemu pekee ambapo Maimun Toyara anamchukua mchawi yule, anamleta nyumbani kwako, anamleta ofisini kwako, anamleta katika sehemu yako ya kufanyia biashara. Basi ni Maimun Toyara ndiyo mwenye kufanya kazi hiyo. Anapomfikisha Maimun Toyara katika nyumba yako, hapo kuna kuja kufanya kazi ya jini Maimun Siabi. Jini Maimun Siabi anapasua kuta. Nyumba nyingi zimejengwa katika ustadi wa hali ya juu, mashallah. Hapa Kenya nimeona nyumba nyingi zinajengwa kwa mawe, tofauti na kwetu Tanzania tunajenga kwa tofali ambazo zinatengenezwa kwa mchanga na simiti. Hapa wanajenga kwa mawe, mashallah. Nyumba zinakuwa imara, lakini unashangaa nyufa kwenye pembe zimekuwa nyingi. Jini Maimun Siabi, hata kama umefunga mlango wako vipi, Maimun Siabi kazi yake anapasua kuta zile, anamruhusu yule mchawi kuingia ndani ya nyumba yako, anaifunga. Anapoingia ndani anafanya kazi jini Maimun Khul. Maimun Khul kazi yake ni nini? Maimun Khul kazi yake ni kutia usingizi mzito kwa yule mja aliyoko ndani na watu wote. Kuna wengine huwa wanakabwa usiku, wanahisi kukabwa, ama anaota anakabwa, anaona anaumia kweli, anang'ang'ana, yuko na ndugu yake pembeni ama mume wake, anataka apige kelele amwamshe mtu ili mradi aweze kusaidika, sauti inakuwa haitoki, ama yule atampiga, atamsukuma, atamwita, hamki. Maimun Khul amelaza usingizi mzito kama kufa. Sasa hapa wakishaingia ndani ya nyumba, watu wote wamelala, amekuja kwa lengo lako wewe, ndio pale utaamka asubuhi utajikuta umenyolewa nywele sehemu za siri. Wengine wamelalamika, wanasema shekhe, tunapata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Wamedhani ni jini mahaba, kumbe la. Wengine ni kwamba tayari ukijiona ulinyolewa sehemu yako ya siri, alafu ukawa unapitia mambo ya uzazi mitihani, jua wewe umerogwa kichawi. Jambo jingine, akishaingia ndani, acha tu kukunyoa. Kuna wengine hukuchukua kwenda kukulimisha, unalala unaamka asubuhi unahisi viungo vimechoka, mwili hautaki hata kunyanyuka kwenye kitanda, miguu inakupasua inauma. Jua wewe usiku kucha ulikuwa ukifanya kazi ya kulimishwa na wachawi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametushauri tunapoingia kulala basi tusome kul wallahu tatu, kul a'udhu birabbil falaq tatu, kul a'udhu birabbin nas tatu, kisha tusome dua ya kulala, bismikallahumma bika amutu wa ahya, na ushahadilie, kwa sababu kufa kulala ni kama kufa. Ushahadilie, ukimaliza hapo useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kisha ulale ukiwa na udhu. Hapo hata mchawi akifika kwenye nyumba yako anaona ni bahari, hawezi kuingia, anaondoka, anasema mama fulani siku hizi naye kigogo amekuwa mchawi. Kumbe la, unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa anapoingia ndani hapa kuna kuchukuliwa kwa misukule. Msukule anachukuliwaje? Msukule anachukuliwa kwa maana kwamba leo amekujia wewe, ameshafuata hizo process zote, kabebwa, kaletwa kwako, kufika hapo kapasuliwa, kaingia, wamelazwa watu wote, anamchukua yule ndugu yako, anamchukua yule mtoto wako, anamchukua yule mume wako, anamchukua yule mke wako, anaondoka naye, anampeleka Giningi. Wakifika, kitu cha kwanza humkata zile nini za miguu, kwenye mguu kunyuma utaona kuna ile mfupa laini, wanaukata yote miwili. Baada ya hapo wanamkata ulimi asiweze kuzungumza tena, na baada ya hapo wanakuwa msukule, hana chakula anachokula isipokuwa anakula unga unaoitwa usembe. Sawa, analishwa unga aina ya usembe na kulishwa damu ya makafara ambayo watakuwa wanayafanya. Msukule akishakuwa tayari hivyo, anakuwa anatumiwa kwa kazi nyingi sana. Hapa sasa nitaeleza kazi za misukule. Kuna watu wanalalamika kitu kimoja kwenye biashara zao, wengine kwenye majumba yao, wanagombana na familia zao, wanagombana na waume zao, wake zao, watoto zao kwamba ni wezi. Kumbe la, misukule inatumiwa kama wezi. Msukule anatumwa, anakuja kwenye nyumba yako, unaweka pesa hazionekani, kila siku mnashikana wezi ndani ya nyumba. Kwenye biashara yako msukule anatumiwa kama chuma ulete. Kuna kitu ukiwa na biashara yako, ukiona na wewe huwa unaweka pesa hauzioni, nitafute, nitakuelekeza namna gani ya kuzuia chuma ulete aadhirike akija dukani kwako.
Huwa yeye anapokupa ile pesa, msukule anakuja anachukua zote zilizokuwa kwenye draw. Wewe unasema nimempa huyu, zimeyayuka zote amechukua. La, kumbe yeye amekupa kama kawaida tu. Baada hapo wanakuzubaisha kiini macho. Ukiona mtu kaja dukani kwako anajisugua kisigino hivi huku anakupa pesa, unamwona mguu atulia anasugua sugua, jua huyo anafanya kazi yake. Mzuie mtu huyo, ama ukiweza umruhusu aende, anataka kukuibia mtu huyo. Moja kwa moja msukule anachukua hela zote zilizokuwa kwenye draw yako. Akishachukua anapeleka kwa muhusika. Hiyo ni kazi ya msukule. Kazi nyingine ya msukule, kuna muda unaweza ukawa unatoka unatembea hivi, unahisi kama kuna mtu nyuma anakufata. Ukigeuka hivi ukiangalia hauoni mtu, ukigeuka ukiangalia hauoni mtu. Msukule pale anapewa kazi ya kuokota nyayo zako. Wakishaokota zile nyayo, yani mchanga wa sehemu unaokanyaga, wanachukua wanaenda kuchukua chungu kinaandikwa kwa damu ya njiwa mweusi, matalasimu yao ya kichawi. Mchanga ule unawekwa mle ndani, wanaweka humo ndani hulinjani, filunjani, mavimavi, mpendapendapo, mzalia nyuma na baadhi ya vitu hatuwezi kuvitaja, wanaweka mle ndani. Wakishaweka mle ndani, wanachukua majani ya mgomba, kisha wanafunga na ile kamba ya mgomba, wanaenda katika kaburi la mtu fakiri kabisa, wanachimbua, wanafukia, wanazika, huku wakisema, ewe maiti, kama unaweza kunyanyuka wewe leo hii ukatembea, basi fulani bin fulani aweze kunyanyuka akatembea. Wengine ghafla tu miguu imekufa, hawajui nini shida, hawajui nini tatizo, wamehangaika miaka na miaka, mili haiwezi kunyanyuka tena, wamestroke moja kwa moja, kumbe wamefukiwa. Kuna dua za kufanya, kuna dawa za kufanya ambazo zikifanywa hizo, inshallah kule kuna pasuka kila kitu, mchanga ule unapotea na yale madawa yao yanakuwa batil na matalasimu yao yanaweza kupotea. Wale waliolala muda mrefu hamjui shida nini, ghafla tu, hebu nitafuteni, namba zangu ziko hapo, inshallah mnitafute, nitaweza kuwasaidia. Kwa wale mlokuwa Kenya, kwa wale mlokuwa nje ya Kenya, msisite kunitafuta kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitawashauri, nitawaambia nini mtafanya, inshallah mambo yatakuwa vizuri. Wanawekania tena, wanasema ya kwamba ewe maiti, kama wewe hapo ulipo una chochote, basi na huyu fulani bin fulani ama fulani binti fulani awe na mali. Wallahi utahangaika, utaenda mbele, utarudi nyuma, utazunguka dunia nzima, hautofanikiwa. Ukishika pesa haikai. Kuna watu mashallah wana bahati ya kushika pesa, lakini kila akishika, hata ashike milioni 100 leo, lakini kesho tamka hana kitu, hajui nini amefanya. Yeye ametengenezwa tayari awe ni mtu wa kuwa hana kitu, awe ni mtu wa kuwa kwamba yeye ni mwenye kupotewa tu na mali, awe ni mtu ambaye hana maendeleo. Watatiania kwamba ewe maiti, kama leo ukitoka ukirudi duniani wewe upendwe na watu kama ulivyokuwa ukipendwa mwanzo, basi fulani binti fulani apendwe na watu. Utachukiwa na kila mtu nyumbani kwako, mumeo, familia, mtaani, kazini, hata bosi wako alikuwa akikupenda sasa hivi akikuona atakuona kama takataka, hatataka hata kuona. Unakuja kushangaa tu, unaamka unaenda kazini, unapewa resignation letter, you are told that you are fired, wewe umefukuzwa tayari kazi, hauna kazi tena. Jua moja kwa moja msukule umepewa kazi ya kuweza kufanya kuchukua nyayo zako. Lakini jambo jingine ambalo naweza kukuelezea, wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya tumbo ama miili yao ina matatizo ya vitu kutembea na vitu mbalimbali, nataka niwafahamishe kitu chengine. Msukule ni mwanadamu, huishi miaka ya ile ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria, lakini ana siku yake, yauman kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kuna mtu alishawahi kusikia msukule una kaburi lake umezikwa? Sasa huwa inaenda wapi? Wanachofanya msukule akifa, wanamkata nyama. Wakishamkata nyama huwa wanagawana. Kwa mfano hapa Mombasa, tuseme hapa sasa hii tumekuja mashallah kutembea katika maeneo ya Mama Ngina Waterfront, tumekuja alhamdulillah, tuseme ndo wamekutania hapa Mama Ngina. Kuna wachawi hapa wa Kisauni, kuna wachawi wa Bamburi, kuna wachawi wa Nyali, kuna wachawi wa Spaki, kuna wachawi wa Bombolulu, kuna wachawi wa Mtwapa, kuna wachawi wa Kilifi, kuna wachawi wa Malindi, wa kila sehemu, kila sehemu wana mtu wao. Sasa hapo sasa hugawana zile nyama, wanamkata kata nyama, wanagawana na wanachovya katika dawa moja ambayo hatutoitaja. Dawa hii inatengenezwa kupitia kafara ya mtoto mchanga. Wanachukua, wanachovya. Baada ya hapo wanatoka, wanakuja majumbani. Kuna watu huota usiku wanakula.